Alyaum nafqidu wa ghadan nufqadu, ama hakika ya leo sisi tunawakosa wale ambao tuwapendao. Leo hii wameondoka na wamefariki wale ambao sisi tunawapenda, hawapo tena duniani. Lakini kesho na kesho kutwa sisi ndio tunakoswa, yani sisi ndio tunafariki, tunaiacha dunia, tunamwacha mama baba analia, tunamwacha mke watoto wanatulilia, sisi ndio tunakoswa. Nufqadu, tunakoswa sisi, tunaondoka, hatupo tena. Alyaum nadfinu wa ghadan nudfanu, leo hii sisi tunazika watu, tunabeba majeneza yao, lakini kesho na kesho kutwa sisi ndio tunazikwa, sisi ndio tunabebwa kwenye jeneza. La ilaha illallah. Kesho na kesho kutwa sisi ndio tunazikwa. Kesho na kesho kutwa sisi ndio tunasomewa suratu Yasin pale kaburini. Kesho na kesho kutwa sisi ndio tunafukiwa kwenye udongo pale, ya Allah. Kesho na kesho kutwa sisi ndio tunaombewa dua na watu wanatulilia. Watoto wetu tumewaacha, mke wetu mzuri tumemwacha. La ilaha illallah. Sisi ndio tunazikwa, tunawekwa kaburini. Alyawm nahzun wa ghadan yuhzanu alaina, leo tunamhuzunikia fulani, tuna huzuni kubwa kwa ajili ya fulani ameondoka. Kesho na kesho kutwa sisi ndio tunahuzunikiwa. Faya rab nasaluka husna lkhatima, e Mwenyezi Mungu tunakuomba waja wako mwisho uliokuwa mwema. Ighfir lana dhunubana ya Maulan, ya Rab ya Maulaya, e Mwenyezi Mungu tusamehe dhambi zetu, ewe Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu sisi kwako ni wakosefu. E Mwenyezi Mungu kwako sisi hatuna lolote, hatuna chochote. Hapa duniani sisi tunaishi katika ufalme wako, tunaishi katika kila kitu chako. Umetugeia mikono, macho, ulimi, uso, miguu, masikio, tunapumua, kila kitu tunafanya Mwenyezi Mungu, lakini tunakukosea ewe Mwenyezi Mungu kwa udhaifu tuliokuwa nao. Ewe Mwenyezi Mungu tusamehe sisi waja zako. Mwenyezi Mungu sisi hatuna lolote, hatuna chochote. Mwenyezi Mungu tunarejea kwako, tunakuomba msamaha, na vile vile Mwenyezi Mungu tujalie mwisho uliokuwa mwema. Tukifariki sisi tufariki kifo ambacho ni kizuri. Walhamdulillahi rabbil alamin.